Shukuru Yesu. Mungu we mwema, umetuinua, kwa hiyo pokea sifa. Baba umeponya vijana, kwa hiyo pokea sifa. Oh, waitwa Mungu mlinzi, Baba pokea sifa. Pokea sifa Yesu. Oh, umeinua masikini, Baba pokea sifa. Haleluya. Wewe Mungu wa Eliya, leo pokea sifa. Pokea sifa Baba. Oh, Kenya ni yako we Baba, pokea sifa. Pokea sifa Bwana. Oh, umetenda maajabu, kwa hiyo pokea sifa. Pokea sifa. Oh, Kenya itapona, kwa hiyo pokea sifa. Pokea sifa. Oh, we Mungu wa Ibrahimu, we Baba pokea sifa. Baba, oh, wachawi wameshindwa na majini, pokea sifa. Pokea sifa. Oh, Baba umetupa ushindi leo, pokea sifa. Haleluya. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakuletea utukufu wako Bwana. Ndio, ndio Bwana, utukufu wako. Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako. Oh, ndio, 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 ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Umeponya Baba, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu, rudishia utukufu wako. Umeinua wajane, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Umetuinua Baba, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Utukufu ni wako, tunakurudishia utukufu wote. Umetulinda Baba tokana na mizimu, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Oh, ndio, ndio, ndio Bwana wa majeshi, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Umetenda makuu Yesu, Baba umetenda makuu, Baba umetenda makuu, Yesu umetenda makuu, kwa hiyo umetenda makuu leo makuu, Yesu umetenda makuu, Bakubwa umetenda makuu, Yesu makuu, Baba umetenda makuu, Oktoba umetenda makuu, jana makuu, Yesu umetenda makuu, Novemba utatenda makuu, Baba makuu, Yesu utatenda makuu, Novemba utatenda makuu, Yesu makuu, Bwana utatenda makuu, kila wiki utatenda makuu, Yesu makuu, Bwana utatenda makuu, Yesu utatenda makuu, Yesu Bwana utatenda makuu, mwezi huu utatenda makuu, Father, we worship you. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante kwa mambo makuu. Kama unajua amekutendea mambo makuu katika mwezi wa Oktoba ambao umepita, inua mikono yako mshukuru Bwana kwa mambo makuu. Vile vile katika mwezi huu wa Novemba, Bwana yuko tayari kukutendea mambo makuu. Hata katika Novemba hii, yeye hajabadilika, anaitwa Bwana wa mabwana, anatenda makuu.
Baba, Mungu
Oh Yesu, unatenda makuu.
unayeweza wastahili kuabudiwa Mungu mtakatifu. Umetenda makuu katika maisha yetu, umetenda makuu katika kanisa lako Bwana. Tukufananishe na nini Bwana?
Oh, Baba, Baba, umetenda makuu sana. Baba, Baba, oh Baba, umetenda makuu sana. Ewe Baba, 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 oh Baba, umetenda, umetenda makuu sana. Baba, umetenda makuu sana. Baba, kweli umetenda, umetenda Baba, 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 umetenda makuu sana. Baba, sikiza Baba, oh, Baba, kweli leo umetenda, tunasema Baba, mwite Baba, Baba, mwite Baba, Baba, kweli leo umetenda, kweli leo umetenda mambo makuu sana. Baba, kweli leo umetenda, sema Baba, Baba, mwite Baba, rudia Baba, kweli leo, kweli leo umetenda, kweli leo umetenda, umeponya roho, umeinua mwili wangu katika afya na neema. Kwa hiyo Baba, mwambie Baba, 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 kweli leo umetenda. Nikiamka asubuhi ya leo, niliumwa Baba sana, katika uwepo wako mimi leo ni mzima. Kwa hiyo Baba, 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 kweli kweli leo umetenda. Kuna wengine kati yetu waliumwa ugonjwa sana, hawakuwa na amani, lakini leo umetenda, umetenda Baba, Inua macho yetu tutazame ya ulimwengu, Baba ni mazito, kwa neema yako umetenda, umetupa ushindi Baba. Mungu wa uzima, kweli leo umetenda. Wachawi walisema, wa majini wakatangaza, hawa hawataona neno. Kwa neema yako Baba, hey! Baba leo umetenda. Ita Baba, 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 kweli leo umetenda. Umeondoa maskini Yesu, umeondoa magonjwa, laana zote, umeondoa kicheko ukageuza kuwa furaha.
Ndio Bwana. Yes.
Mungu umerejesha yale mambo yote ambayo adui shetani alikuwa ametuiba.
Ndio Bwana.
Tumeuona utukufu wako na kushuhudia mambo makubwa katika mwezi huu wa Novemba, yaani 11. Mwaka unaendelea kukatizwa kuisha, Bwana, tukishuhudia mambo makubwa uliyotenda, uliosema tangia mwanzo ya kwamba mwaka huu utakuwa wa supernatural encounters. Ndio Baba tunasema umetenda.
Yesu, umetenda Yesu.
Tunakuinulia mikono yetu, tunakuinulia mikono yetu.
Umetenda Bwana.
Wewe umetenda Bwana Yesu, umetenda, umetenda Baba, umetenda, umetenda.
Ndio Bwana, tunakuinulia. Tunakuinulia Yesu. Umetenda Yesu. Umetenda kwa maisha yetu.
Mambo haya tunasimulia kila mahali ya kwamba umetenda.
Yes.
Tukitazama afya zetu, maisha yetu, vyote vinavyotuzunguka ni neema yako, ni kibali chako, umetenda Yesu.
Ndio Bwana.
Oh Baba, oh Baba, oh Baba, Baba leo umetenda.
Umetenda mengi Bwana.
Ita Baba, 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 Mungu wa rehema, leo ita Baba, kina mama, ita Baba, vijana, ita Baba, kweli leo, kweli leo umetenda. Mungu wa amani Baba, Mungu wa ushindi, Mungu wangu wa rehema, kweli leo, ni leo umetenda. Kweli leo, kweli leo umetenda. Kweli leo, kweli leo umetenda. Baba, kweli leo, Baba umeniponya kweli leo, Baba umenipaka mafuta kweli leo, Baba umeniinua kweli leo, Baba umenipa kibali kweli leo, Mungu wa ulinzi kweli leo, Mungu wa rehema, Oramasheke, Baba umetenda kweli leo, Mungu wa msamaha kweli leo umetenda. Father, we thank you. We bless you and we honor you today because of your supernatural presence through your supernatural encounters. You've been so very faithful to us. We have experienced your power, your glory, your anointing, your favor. Every other time, because you reign over us and you reign with us and through us. Be glorified, for you've involved us in your power, in your reigning, in your rulership, in your everything. Father, you are the King of Kings because you love this nation. You will lift this nation to the heights, O God, that no one has ever imagined. We thank you for the wonderful plans you have for Africa. Father, we thank you because Africa is going to be an icon lifted up by the Lord God.
Placed at the highest place as the chief economy of the world. We bless you, Father, and we give you glory, for you are the King of Kings and you are the Lord of Lords. Kile ambacho unafanya hakuna mwanadamu awezaye kufanya. Tunalibariki jina lako, tunakupa utukufu wote, adhama na heshima. Kwa jina lake Yesu Nazareti tumeabudu na kuomba, na watu wote tukasema amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Let's appreciate the King of Kings and the Lord of Lords. Ametenda maajabu siku ya leo na sio kesho. Ametenda na atazidi kutendea. In Jesus' name, amen and amen. Tunaweza kukaa waimbaji. God bless you, singers. Learn to sit down with your microphone. You know your pastor sings in the middle of the music, in the preaching. That's why we acquired cordless mics, many as many as possible. Kwa hiyo ukae na microphone yako, make sure umezima na usiangushe. Amen. Amen. Geukia mtu mmoja wawili, wasalimie katika jina la Yesu. Waambie Yesu ni Bwana, Mungu akubariki. Greet somebody in the presence of God. Welcome them. Yes, welcome them, greet them in the presence of God. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen, amen. I was waiting for my daughter to do that. Thank you. Perfect. Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jamani, tunamshukuru Mungu, ni mwezi mwingine mpya wa November. We are in November. Praise the name of the Lord. We are November, the year of our Lord 2025. Tunashukuru Mungu kwa maajabu yake, kwa sababu last Sunday tukikongamana na kukutana hapa hakukuwa na mvua na matope, lakini hii Sunday tumekutana kukiwa na mvua na matope Ukambani wetu. Jamani, si tumpigie Yesu makofi. Ama unafikiria ni kawaida? Sio kawaida, sio kawaida. Imegharimu mkono wake Mungu aliye hai. Haleluya. Na wengine wetu tuko karibu kukula mahindi. Amen. Tunashukuru Mungu. Praise the name of the Lord. Sio kawaida. Pokeeni salamu za Pastor Joel na mkewe. Tuwaombee sana kuwa na hizi vema, but I believe he is healed in the name of the Lord. Hallelujah. Nataka twende, maana tunajua leo ni Jumapili gani. Twende kwa haraka katika Biblia zetu kwa kitabu cha Kutoka cha Mwanzo mlango wa 4, Genesis chapter number 4. Genesis chapter number 4. Mwanzo mlango wake wa 4. Tunaamini wale wako miongoni mwetu, dada zetu wanaofanya mtihani, tunaamini wanaendelea vizuri, tuzidi kuwaombea na fikiria wanamaliza kesho kama sikosei, na Mungu atakuwa pamoja nao. Praise the name of the Lord. Ukiwa kwa hii kanisa usianguke mtihani tafadhali. Baba yako hakuwa anaanguka mtihani, so usianguke mtihani ukiwa kwa hii kanisa. Mungu akusaidie sana, utie bidii, usianguke mtihani. Praise the name of the Lord. Now, nataka tuangalie Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo, mlango wake ni wa 4, Genesis chapter number 4. Genesis chapter number 4. Genesis chapter number 4 verse 6 to 10. Genesis chapter 4 verse 6 to 10. Nichukue nafasi hii kabla sijaanza nipate kuwakaribisha watu wote wanaotutazama maeneo mbalimbali, watu wote wa Makueni County, watu wote wa Mbooni County. Jina langu naitwa Apostle Francis Nguku. Nataka kuwakaribisha sana. Mungu alinituma kwa maeneo haya yetu ili nikuje kuleta neno lake. Nikaacha vitu vingi, raha nyingi za mjini, maisha ya juu, nikakuja huku kwa ajili yetu.
Kwa hiyo popote ulipo katika Makueni County, katika Mbooni County, Sub County, katika maeneo yote ya Mbumbuni, Tawa, maeneo yote yanayokaribia Ngoluni, maeneo yote ya Mukuku, Mithumo, maeneo yote ya Kilala, maeneo yote ya Kikuswi, Ngaka, Misungwani, kila mahali na pia pande za mbali. Ningependa nichukue fursa hii kwa upendo mwingi nikakualike. Kanisa letu liko hapa mahali panaitwa Mukuku ama Muambani, karibu na Mukuku Secondary School na karibu zaidi na Mukuku AIC na Mukuku Police Post. Ukifika Muambani, ukiwa hata kule Ngoluni, watu wa Bonda wote pale wanajua Apostle Francis Nguku. Waulize kwa Apostle Francis Nguku ama Dr. Nguku yule wa Jesus Ambassadors, na Mungu ataweza kuwatumia hao watu, watakuelekeza na watakuleta hapa. Yule yeyote atatoka Ngoluni akuje hapa alipe bonda yake, kwa sababu amekuja kuabudu Mungu na hajawahi kuwa katika hii kanisa. Kwa mwezi huu wote, yule wanatoka Ngoluni akuje hapa, itakuwa ninamlipia fare one way ya kukuja. Kwa hiyo ukikuja na kurudishia pesa yako ya bonda, lakini ya kwenda kurudi unalipa gharama. Amen. So ama ile nzuri ni tuwalipia kurudi, si ndio? Maana akija hatuko pale. So ukikuja kutoka Ngoluni, wale mnatoka mbali kutoka Ngoluni, uliza Dr. Francis Nguku kwake ama kanisa lake pale liko, kila mtu pale wa Bonda najua watakuleta. Wakikuleta kanisani utajilipia fare hiyo, sio pesa nyingi, ni 150, na ya kurudi tutakulipia. Bwana asifiwe. Kwa mwezi huu hiyo donation ninatoa kwa ajili ya Kristo mwaka unapoendelea kuisha. Sio kwamba niko na pesa nyingi, lakini ni kusaidiana na wewe ili ujue pale tunaabudu na uweze kuambia wengine na ubarikiwe. Praise the name of the Lord. Now, let me speak very briefly to my international followers. We are at Mukuku village. This is Makueni East, and we are in Makueni County, I mean Kenya. And our church is placed geographically speaking at Mukuku village, near to Mukuku Police Post. From Ngoluni Market, you will board, a motorcycle. You ride a motorcycle from there to here. It's 150 or 200 at most, and God will bless you. When you pay your fare coming here for this month, and for this month only for now, we will be able, or I will be able to cater for your fare back. And God bless you so much as you learn and purpose to come and worship with us. So God bless you and God increase you in Jesus' name. Can you appreciate them? Wapigie makofi.
Amen. Amen.
Amen. Now, nataka tuingie katika Genesis chapter 6, chapter 4. Chapter 4, Genesis chapter 4 from verse 6. Genesis chapter 4 from verse 6. Biblia inasema hivi. Now Cain talked with his brother Abel. Sorry. Now Cain talked with Abel, his brother, and it came to pass, when they were in the field, that Cain rose up against Abel, his brother, and killed him. Verse 9. Verse 6. The devil is alive. Can we go up to verse number 6? Turudi juu mstari wa 6. I beg your pardon. It's Genesis chapter 4 from verse 6. So the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. Now, Cain talked with Abel, his brother, and it came to pass, when they were in the field, that Cain rose up against Abel, his brother, And he killed him. Verse 9. Then the Lord said to Cain, "Where is Abel your brother?" He said, "I do not know. Am I my brother's keeper?" And he said, "What have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground." Hallelujah.
Amen.
Twende verse Hebrews chapter number 12 verse 24. Waebrania mlango wa 12 na fungu la 24. Najua ni mahali tumesoma sana wakati wa siku kama ya leo. Hebrews chapter number 12 and verse number 24. To Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel. Bwana alibariki neno lake, sema amen.
Amen.
Kwa sababu tumekuwa na mafundisho muda mrefu ama wakati mwingi juu ya meza ya Bwana, leo ninataka tu nizungumze kifupi sana kwa sababu ya wakati, maana tulichukua muda mrefu sana katika darasa letu la viongozi in our least class. Na so nataka tu nilete kumbukumbu ya nguvu ama umuhimu wa damu ya Yesu Kristo ama nguvu ya damu. Damu ina nguvu, na damu kwa kukumbushana iko na uwezo mwingi sana. Damu ndiyo uhai wa kila kiumbe. Uhai wa kila kiumbe uko katika damu yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka uelewe, unapotoa ama damu inapotoka kiumbe chochote, ni uhai huwa unatoka, ni uzima, ni nafsi huwa inatoka. Kaini aliyemuua ndugu yake, wote walikuwa ni watoto wa baba yetu ama babu yetu Adamu. Na Kaini alikuwa mzaliwa wa kwanza, Abeli akawa mzaliwa wa pili, wakati ule akiwa na wanaume wawili ama two sons only. Of course najua baadaye wapata other sons. Na wakati ule Biblia inasema wakawa kila mtu ana kazi yake ya kufanya. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu, upenda kuambia watu, aliwapatia kitu cha kufanya. Hakuna mtu ambaye anafaa kuwa mvivu kwa vyovyote vile. Hakuna mtu anafaa kukaa bila kufanya chochote. Sote tunafaa tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuulize, Baba, ni kitu gani umeniandalia nikatende? Alimpatia Kaini kuwa mlisha kondoo, alikuwa mchungaji, na akampatia Abeli kuwa mkulima. Bwana asifiwe. Akampatia kuwa mkulima. Na Biblia inasema kwa sababu walikuwa wamelewa na maadili mazuri, walifahamu ya kwamba ni vema kumtolea Mungu matoleo yao, kwa sababu ni Mungu ambaye huwa ananyesha mvua wakapata mavuno. Ni Mungu huwa anawalinda na kuwapa nguvu ya kufanya kazi. Baba yao kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Adamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Adamu alikuwa amejaa Mungu na utukufu wake ndani yake, maadamu kabla atende dhambi akiwa na mkewe Hawa. Lakini hata hivyo walipoasi, ibada haikutoka ndani yao, kwa sababu Mungu kama kuna kitu anapendezwa nacho ni kuzaza na kuiacha ibada ndani yetu. Maana ni ibada inatukaribisha karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Ibada imekuwa muhimu tangu zamani. Ibada inafanya mtu akuwe karibu na Mungu, inasongeza Mungu katika maisha ya mtu. Kwa hiyo Biblia inasema katika majira yale yale Kaini akainuka na akaleta sadaka mbele za Mungu, miongoni mwa matunda aliyokuwa amepanda katika shamba.
Na hali kadhalika ndugu yake mdogo alipoona mkubwa amefanya hayo, akiwa anaelewa njia zile wamefundishwa ya kwamba Mungu huwa anapewa kilicho bora zaidi. Biblia inasema akachukua wanyama waliokuwa wazuri, akachukua wanyama miongoni mwa wanyama wake waliokuwa wazuri, akatwaa kondoo mzuri. Lakini Kaini hakujali, alichukua chochote, hata kama kilikuwa na madoandoa, hata kama kilikuwa na hila, hata kama kilikuwa na mawaa, hata kama kilikuwa na uchafu, akapelekea Mungu. Sivyo alivyofanya Abeli, akachukua iliyokuwa bora zaidi akamletea Mungu. Na Biblia inasema sadaka ya Abeli Mungu akaipenda, walakini ile ya Kaini akaikataa. Kaini alipoona amekataliwa na Mungu, tunajua kilichofanyika, uso wake ukakunjamana na akakasirika. Maana mtu akikasirika uso wake huo unakunjamana. Bwana asifiwe. Kumbe ndio maana naumia hivi. Haleluya. Joyce, ukuje ufanye kile nakwambia. Yaani unangojea niongee tu mbele ya kamera nikuonyeshe ishara. Ha? Akakunjamana uso wake na akakasirika. Mungu akamwambia Kaini, mbona umekasirika na uso wako umekunjamana namna hii? Unajua Mungu hapendi mtu akiwa mbele zake kama amekasirika sana na uso umekunjamana. Bwana asifiwe. Akaambiwa, mbona uso wako umekunjamana na umekasirika? Je, kama ungelitenda mema haungekubaliwa? Mtu anapotenda maovu mara nyingi anakuwa uso umekunjamana, hawezi kutembea akiwa na raha na furaha. Akaulizwa, kama ungelitenda mema, je, haungelikubaliwa? Lakini sasa kwa sababu umetenda maovu, dhambi inakuotea mlangoni na inakutafuta wewe, na ni lazima uishinde. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakulilia siku ya leo, nisaidie Baba, nikaweze kuishinda dhambi katika jina la Yesu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu ninakulilia siku ya leo, nisaidie Baba nikaweze kuishinda dhambi katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Akaambiwa dhambi inakuotea mlangoni. Ndio nilikwambia wakati mwingine, when you come out of the presence of God at the door, the sin is encroaching after you. Dhambi inakuotea ama inakungojea mlangoni. Ukitoka tu in the presence of God, umetoka kanisani, umefanya chochote, dhambi inakuotea wapi? Mlangoni. Na ni lazima uishinde, maana tumepewa neema na kibali na nguvu za kushinda dhambi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa lazima ufanye nini? Uishinde. Baadaye alipopata hata onyo, bado ule wivu ukawa umepanda ndani yake. Akamwita brother yake, akamwambia, bro, twende kule. Kabro. Twende kule. Ina ndugu alikuwa ananiita kabro wakati alikuwa ananipenda sana. Wakati tulikuwa marafiki sana. Naomba turudi hapo na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio huyu sasa, usianze kufikiria huyu hatuko marafiki. Kabro, eh. Hebu twende kule. Twende kule. Twende kule. Alikuwa ananiita kabro na mimi namuita tata. Kabro, twende kule. Wakaenda msituni. Twende pengine tukacheze kule. Nipeleke nikaangalie mifugo kule. Kuna mfugo wangu, kuna mbuzi sioni, kuna ng'ombe sioni. Hebu tuende pale msituni tuone kama kunaweza kuwa na mbweha. Chukua nyuta na mishale, na mimi nyuta na mishale. Chukua nyundo na mimi nyundo. Chukua chuma na mimi chuma. Hakujua silaha zake. Unajua mtu ambaye unamwamini hata ikwambia ubebe bunduki, Utabeba na ujue ataenda kukuchukua hiyo bunduki ya kuwe nayo, si ndio? Eh? Maana ni brothers. Eh? Muthuimwa mutuinda mbetuka. Ni brother sasa ndugu hata aweze kafikiria hizi silaha, anauliza na tunabeba silaha za nini? Au unafikiria walienda kule msituni bila silaha? Msituni wandani bila silaha. Msituni kuna wanyama, lazima alitumia Kiswahili. Maana yeye Abeli hakuwa mtu wa kulinda kondoo ama kuchunga. Akamwambia pengine kuna ng'ombe yangu sijaona, kuna punda sijaona, bro. Chukua mishale na mkuki, chukua chuma twende kule tukatafute tuue kile kimechukua mbuzi. Akamwambia bro, I'm there for you. Tutaenda kuangamiza hiyo. Wakachukua silaha. Lakini walipoenda kule, kumbe ni kuhandaiwa. Walipoenda kule, Biblia inasema Kaini akamwinukia nduguye na zile silaha walibeba. Si unaona, najua walikuwa na silaha. Maana sio rahisi kugonga mtu mara moja umuue bila silaha na anakuona. Eh? Brother, ingia pale, pengine iko nini iko pale. Pale pata pema pia mambo ya kuingia wewe anapoinama akagongwa pua. Eh? Naye hawezi kufikiria maana ni brother yake. Bwana asifiwe. Inua mkono. Sema kwa jina la Yesu Mnazareti.
Kwa jina la Yesu Nazareti.
Rudia tena kwa jina la Yesu Mnazareti.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya tatu sema kwa jina la Yesu Mnazareti.
Kwa jina la Yesu Nazareti.
Mungu Baba, milele yote usikubali nife kifo kinachotokana na ndugu zangu wa karibu.
Mungu Baba, milele yote usikubali nife kifo kinachotokana na ndugu zangu wa karibu.
Katika jina la Yesu nisife kifo kinatokana na watoto wangu.
Katika jina la Yesu nisife kifo kinachotokana na watoto wangu.
Nisife kifo kinatokana na wajukuu zangu.
Nisife kifo kinachotokana na wajukuu zangu.
Nisife kifo kinatokana na marafiki wa kweli.
Nisife kifo kinachotokana na marafiki wa kweli.
Nisife kifo kinatokana na business partners.
Nisife kifo kinachotokana na business partner.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu aliye
Amen. Unajua hiyo inafaa tuzuie sana, kwa sababu vifo vingi ambavyo vinatokuja usifikirie zinatoka na mtu wa mbali. Mtu wa mbali kukushika sio rahisi. Eh? Ndio nikaonya mmojawapo ya bidii zangu hapa jana juu ya jambo. Maana wale watu wanakumaliza sio wa mbali, ni wale wa karibu. Ni wale wa karibu, maana huwezi kuwa na habari atakumaliza. Wewe unampenda kwa moyo wako wote, unamwombea, kumbe yeye anapanga maovu. Anapanga maovu ya kukuangamiza. Unapomkaribisha kwako, unamkaribisha kwa moyo mkunjufu, tena unampatia the best, my brother, my sister. Kumbe yeye ana mpango. Unampatia the best, kumbe ndiye anatumiwa, ana mpango na wewe hujui. Lakini Roho wa Mungu anatufichulianga, tunajua. Sema amen. Najua hata Yesu alipojua huyu Iscariot, Yuda ndiye atanisaliti, hakumuua, aliachana na yeye tu. Akajua atajitunga na mkuki wake, mwisho atakuja kucommit suicide. Bwana asifiwe. Yeah. Huh? Solomon, amini Samson awangelimweza. Aliwaambia kama mngelilima na ndama wangu hamngelioniweza mimi. Bwana asifiwe. They used his wife Delilah. Huh? Ndio unaona sasa lazima uishi maisha na niishi maisha tukiwa careful. Bwana asifiwe. Ndio Yesu alionya wanafunzi wake akawaambia, mnapoenda katika mji, Matthew chapter 10, muwe very careful. Msiende mkila huku na kule kule, ulizeni ni yupi, ni mzee yupi, ni mtu yupi amekomaa wa kiroho, ni bishop yupi katika mji huu, ni apostle yupi, ni prophet yupi anaaminiwa kabisa. Yesu alisema hivyo, mnapoenda katika miji mukae kwake na mkikula kwake peke yake. Maana kule kwingine kuna hatari. Bwana asifiwe. Kuna hila nyingi siku hizi za mwisho, tusipoomba Mungu kwa bidii atusaidie. Ha? Ndugu zetu, ndugu wa karibu ndio wanaua wengine kwa sababu ya wivu na chuki na fitina. Akamwambia ndugu, twende. Baadaye akachukua kila alichukua, akamgonga paa. Tena alimgonga vibaya mpaka damu ikatoka nyingi, ikamgusa Mungu. Ndio nakwambia alikuwa na silaha hatari. Pengine alimkata akampasua kichwa. Mara moja one Maana Biblia inasema alimgonga mara moja, haisemi alimgonga gonga, alimpiga piga, alimpiga once. Maana hakuwa na habari. I'm with my brother. Sasa nitajikinga nini? Pengine alikaa chini wakaanza kula. Oh, ndugu acha nichukue nini? Hana haja ya kuangalia kila anakuja amebeba. Eh? Lakini Mungu ni nani? Uhai wa kila kiumbe uko katika damu. Damu ilipoanguka chini, damu hiyo ikamlilia Mungu. Maana ubaya wa damu nilikuambia, damu inaleta baraka na damu inaleta laana. Kama wale watu huwa wanaua watu ama wanadanganywa waue watu, wadhuru watu, wangelijua yani ile dhambi na yale makosa wanajiletea in their lives, wanateseka milele yote. Mpendwa mtoto wa Mungu unayenisikiza, usiwahi kudanganywa na mtu ufanye kitu chochote maishani mwako, hata kama mtu ni adui yako, hata kama mtu amekufanyia nini, usiwahi kujaribu hata kufikiria kuwa mtu. Hiyo ni ile dhambi kubwa kabisa. Ni ile dhambi ambayo Mungu anaacha vitu vyote mbinguni, anaanza kuishughulikia papo hapo. Bwana asifiwe. Damu ilipomwagika, Mungu akashuka akamwambia, ni jambo gani hili wewe Kaini umetenda? Si nishakuonya? Si nilikuuliza kwa nini umekasirika namna hiyo? Si nilikwambia juu ya dhambi, maana niliona utatenda dhambi, nikakwambia lazima uishinde. Ni jambo gani hili umetenda? Kwa sababu. Lakini baadaye akamuuliza, kabla hiyo akamuuliza, yupo wapi ndugu yako Kaini? Akamwambia, mimi sijui, kwani mimi ndio namlinda ndugu yako? Ai, yaani huyo mtu alijibu Mungu vibaya. You can imagine mtu akiulizwa swali na Mungu amjibu namna hiyo. Tulio wazazi ukajibiwa hivyo na mtoto wako, unaanza kusahau kukawa umepita na yeye na ngumi kama sio teke. Eh? Maana sisi ni wanadamu. Lakini yeye alipoulizwa alimjibu Mungu vibaya. Akamuuliza, kwani mimi sijui? Usifikirie alijibu vizuri, alijibu kwa ukaidi. Sijui, kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? I don't know, am I my brother's keeper? Mungu akamuuliza, ni jambo hili gani umetenda sasa? Kwa sababu nimeisikia sauti ya damu ya ndugu yako Abeli ikinililia kutoka mavumbini. Na kuanzia sasa umelaaniwa, na mchanga huu ambao umefungua kinywa chako ukaimeza damu ya ndugu yako pia umelaaniwa. Na ndio naambia watu wa Kenya kila wakati popote, wale ambao mnaua watu mnaleta laana mara mbili. Kwanza unaleta laana juu ya kichwa chako, unaleta mara tatu, samahani, unaleta laana juu ya kichwa chako, utataabika maisha yako yote utakapokuwa hai, hautawahi kuwa na amani hata ukijidanganya ukiwa watu. Nambari ya pili, utaleta laana milele katika maisha ya watoto na vizazi vyako vyote. Na mara ya tatu, popote utakapokuwa, hata uhame uende Amerika, uhame uende kule Kikuyu, uende wapi, kwa sababu ya damu hiyo, popote utakaponunua land haitakufaidi. Unaonaga laana ya kuua vile iko mbaya. Ndivyo Mungu alilaani Kaini na laana ina hiyo. Akamwambia mchanga hautawahi kulima wewe, utakuwa unaona watu wanalima wanabarikiwa, mchanga utawahi kutoka kitu kwako wewe. Mchanga utawahi kutoka baraka, watoto wako watalaaniwa. Yaani laana ikaingia mpaka nchi ikalaaniwa. Na watu wengi wanafanya hata Kenya yetu ilaaniwe. Ndio naona juzi kumetokea maporomoko. Nilikuwa natazama kwa TV jana usiku, nikauliza watoto wangu, je, huku ni Kenya? Mambo yanafanyika kama vile tunaonaga kwa movie. Maporomoko, uliona? Maporomoko yameporomoka sijui huko sijui Pokot. Yaani ni vile unaonanga kwa movie. Watu wakakufa 21 na pakasemekana 30 missing. Hao ni watu 50, 51. Nilikuwa naangalia manyumba vile yanaporomoka, nikasema ole wetu sasa, hii ni nini hii? Laana zingine kama hizi hutokana na damu zikimwagwa.
Kumwaga damu ni kitu kibaya zaidi ya mwanadamu. Na imagine kuna mtu anamwaga damu hata ya watu 10 na asikii. Yaani haoni kama ni kitu kumwaga hiyo damu, haoni kama ni kitu kuua mtu. Ole wao. Maana laana hata wawe na pesa na majina gani na vyeo gani, laana zitawaandama vizazi hata vizazi. Na ubaya wa damu ya kumwaga ya mwanadamu, hiyo laana haitoleakwi. Haitoleakwi. Kaini alitubu kabisa asamehewe, hakusamehewa. Alitubu papo hapo. Kaini ukisoma Biblia utaona alitubu. Alisema hili jambo nimetenda ni baya sana. Maana aliambiwa na nimekuweka alama. Maana alijua ukitenda ukiwa mtu hauwezi ukapona, utauawa na watu pia. Akasema ile laana umenipatia ni kubwa, popote nitakapoenda watu wote wataniua. Akaambiwa na Mungu, na kuweka alama watu wasikuue. Na akawekwa alama. So hata mtu akipona akisamehewa dhambi ya kuua, kuna alama huwa amewekwa na Mungu. Imagine anatembea akiwa na alama popote, amebeba alama fulani. Huyu ndiye aliua yule mzee. Jina la yule uliua inajiandika kwa uso. Yes, that's what happens. Majina inajiandika kwa uso wako kiroho. Yanajiandika. Kuna watu wanatembea miandiko na jina hawezi kuona, majina 40, majina 50 ya watu wameua 10, 5 kwa uso wake. Ana alama. Malaika wa Mungu akikutana naye kila mahali ama chochote katika ulimwengu wa roho, wanajua huyu ni muuaji. Niambie huyu mtu atabarikiwa namna gani? Atapona namna gani? Damu ya Kaini ikalia mbele za Mungu. Ilikuwa inalia ikisema nini? Ilikuwa inalia kisasi, vengeance. Maana damu huwa inalia ikitaka kulipiziwa. Damu ya mwanadamu lazima ilipiziwe. Ndio inaendanga ikilia kila mahali. Ha? Sauti hizo zikikufuata, niliua so and so, nikaua so and so Kenya, nikaua so and so Tanzania, nikaua so and so. Yani sauti zinakufuata, mimi ndio yule uliua fulani, mimi ndio yule uliua fulani. Hata kilala katika ulimwengu wa rohoni, sauti zinasema mimi ndio yule uliua. Zinakuja kwa watoto wake zinasema sisi ndio tuliuawa na baba yako. Zinakuja kwa wajukuu zinasema sisi ndio tuliuawa na babu yako. Very dangerous things. Very dangerous things. Na mtu kama yule hata kubarikiwa ni ngumu sana. Baraka unaona zinakatika hata ikiwa imefika na katika hivi, yani na katika hivi, mtu hakui na amani hata awe na pesa ngapi. Mtu yeyote aliua mtu ukamuuliza kama anaweza kuambia ukweli, atakwambia. Another thing that happens na mtu ambaye aliwahi kuua mtu, siku moja huwa anajisema. Siku moja anakujanga anasema, hai, anashikwa na kitu tu kama wazimu, maana damu hiyo inakuanga lazima iwe painful. Kama sio yeye atasema, watoto wake watasema, ama wajukuu siku moja watasema sisi ndio tuliua fulani, sisi ndio tuliua fulani. Kuna mzee wetu hapa alikuwa anaitwa Petero Bengi, wale wa miaka ya juu kidogo wanamjua. Akiwa mtoto aliangalia mama yake akapigwa. Akaona mama yake vile alipigwa, vile wakati mmoja niliangalia mama yangu akipigwa pia. Akaona vile mama yake alipigwa alipokuwa mzee. Ni miaka mingi imepita. Mingi, ni mzee sasa, mzee kabisa. Miaka imepita mingi. Akakuja ukasirika, akasema watu waliua mama yangu, nitawacha waende hivyo. Akapiga ile kiapo ya Wakamba Kithitu. Maana sauti huwa zinafuata na hiyo haikomangi na iachwi. Watu wakaanza kufa wote kule Mbooni, kule walikuwa wameua mama yake. Mpaka walipomuita hiyo damu ikatulizwa sijui na nini. Hizo ni vitu vya dunia sielewi. So damu inafuata mpaka ilipiziwe kisasi. Damu huwa inalia mpaka ulipe, uilipie. Na kulipia kwa damu mara nyingi ni watu wako kufa. Wakikufa na hawakufangi mmoja, wakikufa wakufe mahali, wafike mahali. Kwa neema ya Kristo inaweza hiyo ghadhabu ikasimamishwa ama bado ikaendelea. Inakuanga baya sana mambo ya kifo. Bwana asifiwe. Lakini sasa tukisoma katika Waebrania, kuna kitu muhimu sana juu ya nguvu ya damu Tunasoma juu ya damu ya Yesu. Biblia inasema to Jesus the mediator of the new covenant, na kwa Yesu mpatanishi wa agano jipya, na kwa damu ya kunyunyiziwa inayozungumza mambo makubwa kuliko ile damu ya Abeli. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu inazungumza mambo makubwa. Kwa nini yanaitwa makubwa? Ya Abeli ilizungumza kisasi, vengeance. Ya Mungu ya Yesu inazungumza salvation, protection, increase, promotion. Yaani inazungumza mambo mazuri, mapatanisho. Yaani inasema Baba wasamehe, Baba walinde, Baba wainue, Baba waponye. Nilimwaga damu kwa ajili yao. Kumbuka nikasema msalabani baada ya kuimwaga yote imekwisha. Praise the name of the Lord. Ndio maana huwa mnaona siku baada ya nyingine tunafurahia na kusherehekea damu yake Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Tunakumbuka kifo chake. Maana damu hukumbusha aidha uhai ama kifo. Bwana asifiwe. So leo hivi tumekusanyika hapa kwa jina la Yesu aliye hai, ikiwa tarehe 2 ya mwezi wa Novemba, kama ilivyo desturi yetu, tukaweze kuisherehekea damu hiyo, kukumbuka yale mambo makubwa Bwana wetu Yesu Kristo alitenda kwa ajili yetu. Amen.
Amen.
Na unapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wake, nataka uelewe inaendelea kunena ndani yako. Wiki hii, mwezi huu inaendelea kunena. Ndio maana kila mwezi huwa tunakuja mbele za Mungu ili tushiriki damu yake na mwili wake, maana tunaelewa kunazo faida ambazo zinaendelea kufanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
So hivyo ndivyo huwa tunafanya, na ndio maana ni muhimu sana siku kama ya leo, ibada kama ya leo. Let me tell you, wacha nikuibie siri. Mimi katika miaka yangu nilipokuwa makanisani nikiabudu, maana sijakuwa mchungaji miaka hii yote. Miaka ile mingi nimekuwa nayo ni kuwa mshirika wa makanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nilipofunzwa hiyo kweli nilizingatia kuliko vitu vyote. See, I don't ever remember siku hata moja nikikosa ibada ya Holy Communion tangu nijue kweli. Maana hapo ndipo nguvu iko ya Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo unakuwa na nguvu. Afadhali nataka nikushauri na nikurai, afadhali ukakosa ibada zingine, lakini ukijua ni our first Sunday of the month, tafadhali na kuomba, hata kama ulikuwa na safari, wachana nayo kwanza. Kuja tuweze kumshukuru Kristo na tuweze kusherehekea tukimwambia Bwana, tunatambua ukuu wa damu, wa uweza wa damu yako uliomwaga msalabani. Kama damu ya Abeli ilifanya mbingu itikisike, iliyomwagwa ya mtu mwenye dhambi, iliyomwagwa sio kwa sababu ya kuokoa dhambi, na damu ya Yesu unafikiriaje? Inayonena mambo makubwa ya ajabu. Damu ya kunyunyiziwa, the sprinkling of the blood. Na sasa hii ni ya covenant, ni agano, inaingia ndani yetu. Tunaingia ndani ya damu, tunaingia ndani ya mwili wa Yesu Kristo, na yeye anakuwa ndani yetu kulingana na Yohana mlango wa 6. Yeye kwa sababu ya kitendo hiki anakaa ndani yetu, sisi tunakaa ndani yake, Baba anakaa ndani yetu. This is one of the key protection. Bwana asifiwe.
Amen.
Protective issues, mambo yale yanaleta ulinzi kabisa katika maisha yako. Huwa nina time wakati kama huu, huwa ninaandaa watu wangu popote walipo siku kama ya leo. Nilianza kuandaa wote jana juu ya today's event, ili waweze hata wale hawako karibu kuungana nasi katika mtandao kwa sababu ya siku hii, ili tukianza mwezi tuanze na nguvu mpya, tuanze na ushindi. Kile ambacho kingeliwashinda wengine mwezi huu kikose kutushinda sisi, kwa sababu tunathamini damu hii ya Yesu na mwili wake, na tunajua nguvu inayotenda kazi Katika jambo hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame sote. Tusimame sote. Usiku ule, jioni ile, Yesu alipokuwa amekutana na wanafunzi wake wale 12, wakila mkate usiotiwa chachu na wakinywa kikombe cha mti wa mzabibu, Bwana akatwaa mkate katikati yao akaubariki, akasema, twaeni mkate huu mle nyote, kwa sababu huu ni mwili wangu utakaovunjika kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, mkate huu ni mwili wako. Naomba faida zote zinazopatikana kwa mwili wako Yesu zipate kufanya kazi ndani yetu milele yote. Asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu ni mwenye nguvu na uwezo wote na mamlaka yote. Bwana, wacha faida zote zije ndani yetu. Nimeutakasa mkate huu kwa neno lako na maombi, kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Akasema, twaeni kuleni nyote, huu ni mwili wangu utakaovunjika kwa ajili yako yenu. Na sasa ninasema huu ni mwili wa Yesu Kristo uliovunjika, maana tayari alisulubishwa kwa ajili yetu. Chukueni mkate nyote na tungojianeni tusikule. Haleluya. Chukua kila mtu, hata watoto. Katika huduma yetu tunapatia watoto, kwa sababu watoto hawana dhambi, wadogo huwa hawana dhambi. Tunawalinda watoto pia kupitia meza ya Bwana, kwa sababu tunaelewa umuhimu wa meza ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa hili. Na ibada, mwili wa Yesu Kristo ni ibada kamili, na ibada hainyimwi mtu. Ndio maana watu wanafaa kufundishwa waelewe, ibada hainyimwi mtu. Yesu alisema, acheni watoto wadogo waje kwangu na wala msiwazuie. Ni katika mambo kama haya huwezi kuwazuia, maana Yesu anapenda sana watoto. Ndio alipeana mtu yule ataingia mbinguni kwa mfano wa mtoto. Akasema tusipoingia katika ufalme wa mbinguni kama watoto wadogo, kamwe hatutauingia. Kwa hiyo huwezi ukanyima watoto mkate. Daudi akasema baada ya kifo cha mtoto wake mdogo, akasema pale mtoto wangu ameenda, yeye hawezi akakuja huku, yaani hawezi akarudi duniani, lakini mimi siku moja nitaenda kule yuko. Kwa hiyo Daudi alijua mtoto ameenda mbinguni, maana kamekufa kakiwa kadogo. Mtoto huwa hana dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amezaliwa katika asili ya dhambi ndio, lakini hana dhambi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Baadaye akitwaa kikombe akakibariki, akasema, twaeni kikombe hiki mkanywe ninyi nyote, kwa sababu hii ni damu yangu ya agano jipya itakayomwagika kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu tunabariki kombe kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Faida zote ziandamane tunapokinywa kwa jina la Yesu, amen. Tuchukue kikombe, na mnajua kile tunafanyanga, hakuna kile kinabaki. Hiyo ikisha takaswa hivyo, ni damu ya Yesu ya kuheshimiwa sana. Hebu leo nifanye kitu, hiyo nimefanya ni ishara fulani. Sawa. Damu ya Yesu ni ya thamana kubwa, ni damu ya mapatano makubwa, the blood of reconciliation. Damu ya Yesu inatulinda. Ndio maana huwa tunaita damu ya Yesu tunapoenda safari, tunajifunika kwa damu ya Yesu, tunazungusha maisha yetu kwa damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu juu ya maisha yetu. Na kama damu ya sprinkling, unapoita damu ya Yesu juu yako inafanya kazi. Mara nyingi nimejiuliza, na je, damu hii ya kunywa sasa ambayo tunakunywa inakaa ndani yetu, inatembea na sisi, ha? That's why ukiwa na imani, wacha nikwambie ukweli, ukiwa na imani, damu hii inaweza kutenda mambo ya ajabu.
Ya ajabu makubwa sana. Damu hii ya Yesu inaweza kutenda mambo makubwa katika mwili wako ukiwa unajua kile unafanya, na baada ya kuikunywa uombe, hata kama ni kansa, hata kama ni HIV and AIDS, hata kama ni ugonjwa gani, arthritis, hata kama ni kifua kikuu, whatever it is, now declare, useme damu hiyo iingie mwili kila mahali, iingie katika chembe za damu zangu, iingie katika mifupa, iingie katika nyama yangu, damu hii ipite popote katika mwili wangu, chochote ambacho hakifai kiangamie. Inafanya hiyo kazi, maana inaongea, inaingia kwa mwili, inauliza kansa, wewe unafanya nini hapa? Inaingia kwa mwili, inauliza arthritis, wewe unafanya nini hapa? Diabetes, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini malaria katika mwili huu? Unafanya nini? Na nimekuja hapa, maana inaongea. Amen. Yes, inaongea. Najaribu kufungua masikio yetu na roho yetu ili uelewe. Sote tule mkate kwa jina la Yesu. Atumie kikombe. Familia yangu ni ya watu saba. Naomba ukipeana kikombe, uandae moyo wako kwa ombi la mwisho. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe
Ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Yesu Unastahili heshima zote wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili utukufu wote wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili heshima zote wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuinuliwa wewe ni Mungu Baba, Yesu kuabudiwa wewe
Unastahili ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe Jehova Shama,
Unastahili
kuabudiwa wewe
ni Mungu Baba.
Unaponya we Mungu Baba wewe Jehova Rohi
Ni Mungu Baba.
Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba Adonai, ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba unainua, ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba kila saa, ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba usiyeshindwa, ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba. Fungua kinywa chako, nena na Mungu, shukuru Mungu, muombe chochote utakacho wakati huu, mkumbushe ahadi zake za damu yake.
Katika maisha yangu nasema ni asante kwa ajili ya damu yako mwili wako ambao ni mkate nimekula wako.
Oh Father, we thank you and we bless you. Father, we honor you and we glorify your holy name.
Nina imani ya kwamba katika safari yangu utaniwezesha Mungu mtakatifu, ukanitia nguvu Bwana, ukanitia nguvu katika mwendo wa safari ya kwenda mbinguni.
Father, you are the King of kings and you are the great I am. Be glorified, be exalted,
Safari hii Bwana ukaniwezeshe, safari hii ukanifungue njia, safari hii Bwana ukaniwezeshe, ukanitie nguvu Mungu milele, nikapate kuona maono zaidi, nikapate kuendelea katika nikapate kuendelea katika maisha yangu, nikapate kuwa na rais katika maisha yangu.
You are truly the King of kings and the Lord of lords. You reign with the power and majesty, you reign forevermore. Blessed Redeemer, this is a day, this is an hour that you have made, O God. We thank you for the power of the Lord. We thank you for the blood of the eternal covenant.
Bwana niwezeshe katika njia zangu, niwezeshe katika nyumba yangu, niwezeshe juu ya watu wangu, niwezeshe katika kila jambo lolote.
Ninaomba ulinzi, ninaomba uzima, ninaomba kuinuliwa na wewe, ninaomba kupiganiwa na wewe kwa sababu ya damu.
Bwana ukanipigania na vita vyote ambavyo vimeandaliwa kinyume na maisha yangu.
Ninaomba kutetewa na wewe Yesu kwa sababu ya agano hili.
Bwana nasema ni asante, kwa maana utanitia nguvu.
Ninaomba kutetewa, ninaomba kutetewa, ninaomba kutetewa, kutetewa na Mungu aliye hai.
Bwana utapigana na wao ambao wanaopigana nami. Bwana waonanishi Bwana, ukafungue milango yangu, milango ya baraka Baba ikamiminike juu yangu katika mwezi huu Bwana.
Biashara zangu zitetewe na Mungu, biashara zangu zitetewe na Mungu, shamba langu litetewe na Mungu, huduma yangu itetewe na Mungu, familia yangu itetewe na Mungu, fedha zangu zitetewe na Mungu, mambo yangu yote yatetewe na Mungu.
Niko na imani ya kwamba nitashinda, nitakuwa mshindi Jehova, nitaona mema yako Bwana, nitafurahia Bwana ukuu wako, nitafurahia Bwana furaha ya wokovu katika maisha yangu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana usiyeshindwa, ni wewe Bwana wa majeshi, ni wewe mwingi wa rehema na neema, ni wewe mtakatifu wa watakatifu.
Bwana ni asante, kwa maana wewe unaweza, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ndiwe kimbilio changu na msaada wangu wa karibu.
Father, we thank you.
Bwana nasema ni asante kwa uweza wako na nguvu zako.
Asante Bwana, asante Bwana. Father, inua mikono yako Baba, kwa jina la Yesu tunakutukuza kwa siku ya leo. Wewe ni mwamba wa wokovu wetu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni jemedari wa majemedari, wewe ni mwokozi wa ulimwengu, wewe unatenda yale wanadamu hawezi wakatenda. Tunalibariki jina lako siku ya leo, tunaliinua jina lako siku ya leo.
Yes, ndio Bwana,
Umetutendea mambo makubwa siku ya leo. Naomba uponyaji juu ya kanisa hili, naomba uponyaji juu ya familia zetu, naomba uponyaji juu ya mashamba yetu, naomba ulinzi.
ndio Bwana, ndio Yesu, ndio.